Jambo na karibu katika Dunia Duara kutoka Mlimani TV Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa siku hii ya leo utakuwa nami Mariam Tonge kikuletea habari za kitaifa na kimataifa, na kwa upande wa burudani na michezo utakuwa naye Levi Maira. Nikukaribishe, ungana nasi. Chama cha Mapinduzi CCM kimepongeza kazi inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ilani ya chama hicho. Ripoti yake Asia Hassan ina undani wa taarifa hii.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa shughuli za Chama cha Mapinduzi CCM kwa miaka 5 iliyopita, wakati akiwa katika siku ya pili ya mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi CCM ulioendelea leo jijini Dodoma, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha CCM Bara, Christina Mndeme, amesema CCM imeridhika na utekelezaji wa ilani baada ya viongozi kukagua maeneo mbalimbali ya nchi ya utekelezaji wa ilani uliofanywa na serikali zote mbili. Mheshimiwa Mndeme pia ametaja malengo ya CCM na jumuiya zake kwa mwaka 2022 hadi 2027 ni kusimamia serikali na katika utekelezaji wa ilani na sera za CCM pamoja na kusimamia maadili ya viongozi na wanachama. Nao viongozi wa chama ngazi ya mkoa walipata nafasi ya kuwasilisha changamoto zilizopo katika maeneo yao. Asia Msafiri Hassan, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taasisi ya Ustawi wa Jamii imepongezwa na Naibu Waziri wa Wizara ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Mwanaidi Hamisi kwa kutoa mafunzo ambayo yatawezesha wahitimu wa chuo hicho kujiajiri. Glory Mbwilo anasimulia zaidi.
Naibu Waziri ameyasema hayo leo wakati akitoa hotuba yake na kuongeza kuwa taasisi hiyo inatakiwa kuanzisha kozi mpya kuhusu malezi ya watoto na amewashauri wahitimu kuanzisha taasisi ili kusaidia jamii kupunguza changamoto ya ukatili.
Naagiza kamishna wa ustawi wa jamii kukaa na management na taasisi kuona namna gani mnaweza kuanza kutoa astashahada, stashahada na shahada katika maeneo ya malezi na makuzi ya mtoto na pia katika eneo la saikolojia. Hii itakuwa muhimu sana katika kuimarisha malezi yanayotolewa kwa mtoto ili kuwa na kizazi kilicho bora, lakini pia kuwa na wataalamu wa saikolojia kwa kutosha wa kutoweza kufanya kazi ya jamii karibu zaidi, kuanzia changamoto za kisaikolojia ambazo zimekuwa kwa wingi siku hizi za karibuni. Mnajua sasa hivi tuna matatizo mengi au changamoto nyingi zinajitokeza kwa wananchi wetu ambao wanapata changamoto za ukatili wa kijinsia. Ukatili kila tukikukicha utasikia matukio mbalimbali yanayojitokeza kwa wananchi wetu, hasa wanawake na watoto. Kwa hivyo nyinyi leo mnahitimu, mkawe mabalozi, na ikiwezekana kwa wale wenye uwezo muweze kufungua ofisi za ustawi wa jamii kuwaelimisha wananchi wetu kuondokana na changamoto za kimaisha. Ni maisha tu ambayo yanayosababishia wananchi kuwa na misongo ya mawazo na kutokea ukatili wa aina mbalimbali, hasa kwa kina mama na watoto. Matatizo haya wananchi wakipata walimu wa kuelimisha na kuwafahamisha vipi waishi, waelekee wapi, sheria zipo, mahakama zipo, na nyinyi ndio wataalamu wa mwanzo mtakayemfikia mwananchi kumwelimisha na kumfahamisha.
Mkuu wa taasisi hiyo Dr. Joyce Nyoni amesema wahitimu 2786 wamehitimu huku wanawake wakiwa ni 70% na wanaume wakiwa 30% kwenye fani mbalimbali zikiwemo fani ya ustawi wa jamii, fani ya management na rasilimali watu, fani ya mahusiano kazini, pia fani ya uongozi wa biashara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali kwa kuendelea kuthamini na kutuamini kama taasisi ambayo imebobea katika kutoa elimu ya umahiri kwa kuendelea kutuletea wanafunzi kupitia TAMISEMI, kwani kwa miaka mitatu mfululizo Tumekuwa tukipata wanafunzi wengi kwa ngazi ya astashahada. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia nikuhakikishie kwamba taasisi yetu ni sehemu salama na sahihi kwa kuwasaidia vijana kufikia malengo yao ya kitaaluma. Napenda pia kutumia fursa hii kuwasihi wazazi, walezi, taasisi na mashirika ya umma na binafsi kuendelea kuiamini taasisi kama kitovu cha maarifa na stadi mbalimbali zinazohitajika kwa kuendelea katika kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla, kwa kuendelea kuleta watoto wao na wafanyakazi wao taasisi. Kwa namna ya kipekee kabisa, napenda kuwapongeza wahitimu wetu wote na kuwatakia mafanikio huko waendako. Ni matumaini yetu kwamba taaluma ambayo mmeipata itawawezesha kufanya kazi kwa weledi, ubunifu na kuunga mkono juhudi za rais wetu.
Nao baadhi ya wahitimu wameishukuru taasisi hiyo kwa kutoa mafunzo ambayo yatawasaidia kujiajiri na kutimiza ndoto zao.
Kwa hapa ambapo nimefika, nataka kutumia taaluma hii kuwasaidia Watanzania wenzangu, especially makundi ya watoto maalum ambao wamesahaulika. Wako watoto wa mitaani, viko vituo vya watoto yatima. Ni sehemu ambazo napenda sana kufanya kazi, na ni wito wangu kwa watu wengine ambao wananisikia. Wengi wanahudumia watoto lakini si katika utaalamu. Kwa hiyo tunawaita waje chuoni hapa ustawi wa jamii ili kuweza kupata kozi hii ya ustawi itakayowasaidia kufanya kila kitu kwa ubora na kwa uzuri.
Katika hii kozi yangu niliyosomea ustawi wa jamii, nimesomea jinsi gani ya kuelimisha jamii kuepukana na matatizo mbalimbali. Kwa kutumia taaluma niliyopata darasani na katika nje practical, nitahakikisha nimeiapply vizuri katika kuelimisha jamii jinsi gani ya kuepukana na matatizo mbalimbali au jinsi gani ya kujikwamua kiuchumi. Pia vijana tukitegemea sisi asilimia kubwa hatuna ajira, tunategemea jinsi gani pia tumefundishwa kama wanafunzi tuweze kujikomboa sisi kama wenyewe, tusitegemee ajira, tuwe sisi wenyewe tegemezi. Pia itakuwa ni chanzo na mimi kwenda kuelimisha jamii jinsi gani ya kujitegemea.
Katika mahafali hayo ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii imemtunukia tuzo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tuzo ya ushujaa wa ustawi wa jamii Tanzania. Nikiripoti kutokea hapa Taasisi ya Ustawi wa Jamii, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Msita kilichopo kata ya Chita tarafa ya Mgeta wilayani Kilombero mkoani Morogoro wameuomba uongozi wa wilaya hiyo na mkoa kuwawajibisha viongozi wa kijiji hicho baada ya kuuza ardhi na kusababisha migogoro. Happy Mremi kutoka Morogoro na undani wa taarifa hii.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa kijiji hicho wamesema viongozi wakiongozwa na mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Peter Makoye wamekuwa wakiuza maeneo ya kijiji hasa mashamba kwa wageni, huku wenyeji wakikosa mashamba, na kuongeza kuwa hata fedha zinazopatikana katika uuzaji wa ardhi hiyo hazifanani na ardhi iliyouzwa, huku miradi ya maendeleo ikisuasua katika kijiji hicho.
Mashamba yani yana mgogoro mkubwa. Utakuta shamba moja linapakiwa na watu wanne watatu. Lakini pia wananchi wa hapa Kyela hawajapata maeneo. Wamegawa maeneo kwa watu wa mbalimbali, wametoa na jina kwamba mchawi pesa. Ina maana mwananchi wa hapa au mtu wa hapa asiyokuwa na hela asipate maeneo.
Ardhi yetu sisi imefujwa. Kila tunaposomewa taarifa za fedha hazifanani na ardhi iliyouzwa. Sasa kila tukiangalia maendeleo yanakwama. Ukienda shuleni ni ajabu, kuna matundu mawili ya choo, watoto zaidi ya 400, walimu jinsia zote, wote wanatumia matundu hayo hayo mawili. Tukiwauliza serikali, mbona ardhi kule imeisha lakini maendeleo huko hayaendi? Hakuna majibu ya kutosha.
Kuna baadhi ya watu ambao waliingia kuvamia maeneo ya wafugaji. Waliitwa mbele ya mkurugenzi, lakini mkurugenzi hakuchukua hatua yoyote kuhusiana na wale watu, na pamoja na zile kero za wananchi hakuna maamuzi yoyote mkurugenzi ambaye aliyatoa. Aliamua kuondoka tu, lakini wananchi walituacha hewani, hakuna chochote ambacho alitupa maamuzi ya kuyafanya zaidi ya kusema tuchague kamati iweze kwenda mashambani ikahakiki.
Kwamba viongozi wetu wametudiriki kwenda kutupakia tena mashamba ambayo wanajua kabisa kwamba maeneo yale waliwapatia watu wengine ambao ni wa nje ya eneo hili.
Kana kwamba saizi tunashindwa kwenda kulima, wale ambao waliwapatia wana nguvu kubwa zaidi. Inafikia kipindi mpaka wanakuja kulima haya mashamba kwa kutumia silaha.
Kwa upande wao viongozi wa kijiji hicho akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Msita Bwana Peter Makoye pamoja na mtendaji wa kijiji hicho Neema Kisovu hawakuwa tayari kujibu tuhuma hizo, huku wakikiri suala hilo kufika katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mlimba Mhandisi Stefan Kaliwa.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchi ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO unasema kuwa waasi wa M23 waliowaua raia 131 mashariki mwa nchi hiyo mnamo Novemba 29 na 30. Tupate undani wa taarifa hii sambamba na mseto wa habari hizi kutoka kwa mwandishi wetu.
Matokeo ya uchunguzi wa awali, waliouawa walikuwa sehemu ya mauaji yaliyokuwa yanafanywa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa raia. MONUSCO imeongeza kwamba wanaume 102, wanawake 17 na watoto 12 waliuawa kwa risasi za moto. Umoja wa Mataifa unasema watu 8 walijeruhiwa kwa risasi na 60 kutekwa nyara, huku karibuni wanawake 22 na wasichana 8 walikuwa wamebakwa. Mamlaka mjini Kinshasa zilikuwa zinasema watu takriban 300 wote walikuwa ni raia waliofariki dunia katika mashambulizi M23 katika kijiji cha Kishishe katika mkoa wa Mashariki mwa Kivu Kaskazini. M23 ilikuwa imekataa kuhusika na mauaji hayo. Kwingineko, Rais wa China Xi Jinping leo amekutana na mfalme wa Saudi Arabia na mwanamfalme mwenye nguvu nchini humo Mohammed bin Salman katika ziara iliyoonyesha nguvu ya China katika ulimwengu wa Kiarabu na kushutumiwa na Marekani. Kulingana na vyombo vya habari Saudi Arabia, makubaliano ya takriban dola bilioni 30 yatatiwa saini baina ya viongozi hao leo. Hayo yanafanyika wakati ambapo China inajaribu kuinua uchumi wake uliodorora kutokana na janga la Uviko 19. Saudi Arabia ambayo kwa muda mrefu imekuwa na urafiki na Marekani inajaribu kutanua miungano yake na kiuchumi na kisiasa. Viongozi wa Kiarabu pia wameanza kukusanyika mjini Riyadh kuelekea mkutano wa kilele cha Xi ambaye ndiye kiongozi wa nchi yenye uchumi wa pili mkubwa zaidi duniani, ambaye atafanya mazungumzo ya kando ya Baraza la Ushirikiano la Ghuba lenye wanachama 6 kabla ya kuondoka hapo kesho Ijumaa. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi washiriki luteka za kimbinu nchini Belarusi. Urusi imesema leo kuwa vikosi vyake vilikuwa vinashiriki luteka kambini nchini Belarusi, huku kukiwa na hofu kwamba Moscow inashinikiza mshirika wake huyo kujihusisha zaidi katika vita ya Ukraini. Belarusi imesema haitaingia vita vya Ukraini, lakini huko nyuma Rais Alexander Lukashenko aliamuru wanajeshi kupelekwa pamoja na vikosi vya Urusi karibu na mpaka wa Ukraini. Alitoa sababu za vitisho kutoka Kiev na mataifa ya Magharibi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa kuwa wanajeshi katika wilaya ya kijeshi ya Magharibi mazoezi ya mapambano makali pamoja na wenzao wa Belarusi, na kuongeza kuwa mazoezi hayo yanafanyika mchana na usiku. Rais wa Urusi Vladimir Putin alituma vikosi nchini Ukraine Februari 24 katika kile kilichoitwa operesheni maalum ya kijeshi na kusababisha mzozo mbaya zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili duniani. Abdalla Hamza, Mlimani TV, Elimu.
Na sasa tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakuwa na Levi Maira katika habari za kimichezo.
Shukrani sana Mariam Tonge kwa kutupitisha vyema katika taarifa za kitaifa lakini pia kimataifa. Na sasa karibu sana tuweze kudunda dunda katika viwanja mbalimbali vya michezo. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Cameroon Samuel Eto'o ameomba radhi kwa video iliyovuja ikimuonesha akimpiga raia mmoja ambaye alishikilia kamera. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu Zaina Sale.
Eto'o amesema tukio hilo lilitokea baada ya kushikwa na hasira na kuchukua hatua ya kumpiga raia huyo, jambo ambalo limemshushia heshima yake. Alitoa kauli hiyo katika mtandao wake wa Twitter akiwaomba radhi wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu kwa kitendo hicho. Samuel Eto'o amekuwa balozi wa mashindano haya ya Kombe la Dunia yanayofanyika nchini Qatar mwaka huu, akiwakilisha vyema kama rais wa shirikisho la mpira nchini Cameroon. Tukio hilo lilitokea katika uwanja wa 974 ambapo Samuel Eto'o alikuwa anatoka kutazama mechi kati ya Brazil na Korea Kusini, ambapo kamera zilimnasa Eto'o kimbiza na kumshambulia mtu mmoja aliyeshika kamera kwa ajili ya kuchukua video baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Tukio hilo linahusishwa na hasira za timu yake ya Cameroon kutolewa katika hatua ya makundi Kombe la Dunia tofauti na matarajio yao. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Adrien Rabiot amesema hawamtegemei Kylian Mbappe kama ndio mchezaji wao tegemezi kwenye kikosi chao.
Rabiot amesisitiza kuwa wachezaji wote wanapambana kwa ajili ya taifa lao na kutetea kombe hilo ambalo walichukua 2018. Pia ameongeza kuwa Mbappe ndiyo silaha yao kubwa ya mashambulizi, lakini kila mchezaji anaweza kuipa matokeo timu hiyo. Mbappe amekuwa katika kiwango bora kwenye michuano hii huku akiwa mfungaji kinara akifikisha jumla ya magoli 5. Ufaransa watakutana na timu ya taifa England robo fainali inayotarajiwa kuchezwa Jumamosi wiki hii. Timu ya Ufaransa imekuwa na mafanikio makubwa katika kombe la dunia mwaka huu ambapo walimaliza makundi wakiwa nafasi ya kwanza na walifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali baada ya kumfunga Poland kwa magoli 3-1. Ufaransa ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya baada ya kuchukua kombe hilo mwaka 2018. Kunako mchezo wa rugby, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya England James Haskell amesema kumfukuza kocha wa timu hiyo Eddie Jones hakutakuwa na umuhimu wowote kwa kuwa amekuwa na msaada mkubwa kwa timu na kuwapa mataji 58. Kauli hiyo ameitoa kwa shirikisho la mchezo wa rugby baada ya kupata matokeo mabaya katika mchezo wao dhidi ya Australia. Haskell ameongeza pia kwa kusema bado ana imani kubwa na kocha Jones na ana matumaini ya kuzidi kushinda vikombe katika michuano. Eddie Jones amekuwa na mafanikio makubwa akibeba kombe la dunia la mchezo wa rugby mara 3 na ameshinda michezo 17 tangu alipoanza kufundisha timu hiyo ya England. Pia Jones amekuwa na mchango mkubwa kwa viwango vya wachezaji kutokana na mbinu na falsafa anazozitumia katika mashindano, jambo ambalo limekuza vipaji vya wachezaji wengi na timu ya England. Shirikisho la mchezo wa tennis limetoa faini kwa taasisi ya taaluma ya tennis Australia baada ya kuwafungia wachezaji wa tennis kutoka nchini Urusi kufuatia na mgogoro unaoendelea dhidi ya nchi. Pia shirikisho hilo limezuia ATP kufanya shughuli yoyote inayohusu mchezo wa tennis kwa muda na wamewafungulia wachezaji wote wa tennis ambao walifungiwa. Wachezaji ambao walifungiwa na taasisi hiyo wamepewa dhamana ya kufunguliwa leseni zao na watarejea virabuni mwao ambavyo walikuwa wanavitumikia. Habari hii imeandaliwa na Kasim Hocho na kusomwa na mimi Zainab Saleh, Mlimani TV, elimu.
Taarifa yake Zaina Saleh kwa siku ya leo inatutamatishia Dunia Duara. Niseme tu ya kwamba shukrani sana kwa wote waliohusika pakubwa. Kwa niaba ya Mariam Tonge, langu jina ni Levi Blyden Mira. Uwe na wakati mwema.